Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole ameweza kufurahi sana Kajala Masanja kuweza kumjibu Stan Bakora kuhusiana na Stan Bakora kuonekana kama ana force, analazimisha, anashawishi watu kwamba Kajala Masanja bwana tayari karudiana na Harmonize. Baada ya Stan Bakora bwana kuwa ameposti video ya Harmonize na Abby Chams, lakini Stan Bakora akasema huyo ni Harmonize na Kajala Masanja. Alafu Stan Bakora akaja akaandika kwamba mkiambiwa vitu muwe mnaelewa. Nakupenda sana Kajala Masanja, mwaka usiishe kama tulivyoongea, achana na maneno ya mbwa wanaotaka kupoteza furaha yako. Konde Harmonize, najua tulishaongea mengi. Na Kajala Masanja bwana akaja akamjibu Stan Bakora kwa kumwambia kwamba Stan Bakora nakuheshimu sana, lakini umaku sitaki, tubaki tunaheshimiana. Juma Lokole bwana amefurahi sana, furahi mno kuona Kajala Masanja bwana akamjibu Stan Bakora, kwa sababu watu wengi by the way wameweza kufurahi kwamba Kajala Masanja alikuwaga kimya na watu wakawa wanaamini kwamba inawezekana kweli wanarosema kina Mwijaku likawa na ukweli kwamba amerudiana na Harmonize. Kwa sababu gani alikuwa hazungumzi? Unajua zile, kwa sababu gani alikuwa hazungumzi? So watu wakaamini hivyo kwamba inawezekana akawa kweli amerudiana na Harmonize, lakini kumbe wala. Sasa Kajala hapa anamwambia Stan Bakora kwamba sitaki umaku, tubaki kuheshimiana. Juma Lokole amekuja na kusema kwamba Kajala umemaliza, washalipwa, wanataka kukutumia kipumbavu. Kajala Masanja umemaliza, washalipwa, wanataka kukutumia kipumbavu. Huyo ni Juma Lokole. Huyo akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba Juma Lokole wamelipwa na nani? Shoga wewe. Anasema kwamba Harmonize alishaongea kwenye interview hawezi kurudiana na ex. Mbona unawashwa sana wewe? Huyo akasema kwamba group lishaleft, kelele za nini? Tuliza. Anasema kwamba walipokuwa wanalipwa ulikuwepo. Anasema kwamba mjinga mmoja wewe. Anasema una shida sana wewe. Harmonize vizee sio shida zake, yuko na mtoto wa mwaka 2000, endelea kuweweseka, mjinga mmoja wewe. So watu wamemshambulia kweli. Tu hapa amemchana kweli kweli Harmonize, amemchana kweli kweli Juma Lokole, sijui atakuwa na vita naye huyu. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba Kajala Masanja, anasemaje? Kajala Masanja hii haujaandika wewe. Najua kaandika Juma Lokole. Maana mimi nimepita pale Mbuyuni, anasema kwamba nimekuona kabisa huko na Harmonize. Sasa Juma Lokole atakuwaje na kaunti ya Kajala Masanja jamani? Huyu akaja akasema fadhali aisee. Huyu akaja akasema eti umako kwa sababu kwamba bora aisee, kwa sababu kwamba muongezee kwamba muongeze kichwani bado anapumua. Huyu akaja akasema kwamba du, Kajala Masanja safi sana, baki kwenye msimamo yako hivyo hivyo mwaya dadangu. Tayari wewe nao au ushakuwa bibi, si unajua tena watoto wadogo asikuzoee. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba umaku tena jamani, Kajala Masanja hilo si ni tusi lako wewe. Huyu akaja akasema kwamba bubu mwisho wa siku akaongea safi kabisa. Yes, of course. Kajala Masanja si mtu wa kuongea ongea, lakini ndio hivyo. Wanasema bubu akiongea aga anaongea, yaani bubu akiongea lazima aache maafa. Huyu akaja akasema kwamba umaku ndo nini jamani? Na unawaijukuu wewe. Akasema kwamba Kajala Masanja ngoja nikusaidie kuligeuza, kwamba wacha nikusaidie kuligeuza ili Stan Bakora akuelewe. Akaligeuza hapa. Huyu akaja akasema mtu mzima hovyo Kajala Masanja, tusigane hilo. Kwa sababu kwamba Kajala baki na msimamo wako tu, alikuzaririsha sana wewe na mwanao huyo Harmonize. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja umaku unamaanisha nini? Huyu akasema kwamba dada kachoka au umaku. Akasema kwamba bora umeongea my dear. Kwa sababu kwamba bora umesema mwaya. Kajala Masanja piga kichwani bado anapumua. Kwa sababu kwamba Kajala ungerudi tu kwamba ungerudi tu ningekuchukia kweli kweli. Anasema kwamba mzee kama wewe unachukuliwaje na kijana mdogo hivyo? Anasema hatutaki bwana. Aise, mzee kama wewe unachukuliwaje na kijana mdogo hivyo? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kamtukana Stan Bakora ama kajitusi mwenyewe.
Huyu akaja akasema pia kwamba renji tunayo na tunampa mwingine. Anasa kwamba halafu kadi hatutoi. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja umeongea na roho yangu imepona mama. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja saizi wewe sio bibi tena, sio bibi Amara, bali ni bi. Huyu akaja akasema pia kwamba kumbe umaku anasema kwamba na vinaweza kuwekwa pamoja. Huyu akaja akasema pia kwamba Kajala Masanja, yani dada, ukirudi kwa Konde utakuwa umetudhalilisha sana wanawake duniani, dunia nzima, walai haiwezekani. Utupu ulioonyeshwa alioonyeshwa mwanao akauone tena. Anasema kwamba hapana ise, no, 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 haiwezekani. Yakasema pia kwamba wapeleke polisi madam, hata kama mimi nakuheshimu sana. Wapeleke polisi madam, hata kama ni mimi siwezi kukubali. Yakasema kwamba Kajala Masanja mwambie umaku hufagilii, kila mtu abaki na jinsia yake. Huyu akaja akasema kwamba Kajala Masanja bibi Amara unatukana kumbe. Kwa sababu kwamba safi sana Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba Kajala tulia na wewe unavojiona sasa, kisa kuambiwa tu unapendwa. Kajala Masanja unamwambia kwamba umwambie na Mwijaku sasa au unamuogopa wa nini? Na yeye ndio kaanza kukuchafua muda wote, upo kimya. Na ukimya wako ndio unafanya watu waamini kuwa ni kweli umerudiana na Harmonize. Of course, yani Kajala anapokaa kimya watu wanakuwa wanahisi kwamba labda ni kweli amerudiana na Harmonize, kumbe wala. Unajua Kajala sio mtu wa kuongea. Kajala sio mtu wa kupiga kelele. Kajala sio mtu wa maneno maneno kama ambavyo walivyo watu wengine. So ndio hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, kwa hiyo tuseme Tanzania nzima Kajala Masanja ni wewe tu, hebu tuache bwana na stress zako za Januari. Huyu akasema kwamba Kajala Masanja hakuna siku umenifurahisha kama leo. Yaani wamekugeuza wewe ndo kiki yao. Wajinga sana hao.
Two hearts running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.